Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nakuja na njia ya pili ya Surati Kahfi kwa mtu ambaye hali ya maisha yamekuwa ni magumu, hali si nzuri, hali si shwari, hali yake imekuwa ni dhofu, na kila akipambana kutafuta riziki hali inakuwa sio nzuri. Ndugu yangu, usipite video hii. Wanasema Waswahili wana msemo wao mmoja ni mzuri sana, itika wito, kataa maneno. Yaani hii video usipite, wewe jaribu video hii kuichukua na kuisikiza kwanza kabla haujaidharau na kuiacha ikapita, kwa sababu wanasema Waswahili itika wito, kataa maneno. Kama we ni muungwana, hii video inakuhusu, hii video inakuhusu. Subscribe na uweze kushare kwa ndugu na jamaa, ili kusudi tuwe familia moja, na si familia moja tu, hata kuwa ndugu katika masuala ya kushauriana, hoja ya komenti pamoja na salamu sio mbaya. Sasa una hali ngumu, unahitaji uweze kupata riski au kazi. Kuna njia ni fupi sana, simple and clear, wala ina haja mpaka uhangaike utoe pesa. Unaweza ukatenga muda mwenyewe binafsi, kwa sababu kwenye maamuzi ndiyo kwenye kufaulu. Kwenye kutenda ndiyo kuna kuja matunda, yaani kuja kushinda au kufaulu. Sasa unahitaji uweze kujikomboa, unahitaji kujikomboa katika shida, maisha, riski, labda ndani ya nyumba unaishi na mmeo au mke, vurugu zimekuwa ni nyingi sana. Chukua njia hii nyepesi sana kama utakuwa tayari na kuitekeleza. Ndugu yangu, jambo la kufanya, siri ya Suratul Kahfi kwa sehemu ya pili, utasoma Suratul Kahfi, ukifika kwenye aya ya 10, kila unapofika kwenye aya ya 10 utasoma hiyo aya ya 10 hiyo aya ya 10 hiyo utaisoma hiyo aya ya 10 kwa idadi ya 72. Utasoma Alam Nashraha kwa idadi ya 72. Utakuja kwenye majina mawili yasiyoachana, huwa yanatembea kwa pamoja. Majina gani hayo? Ya Hayu ya Qayyum. Utafanya hivyo ndani ya siku 7 mutawalia, yani bila kuacha. Utasoma dua yako kwa mfumo huo, lakini mwanzo uanze kumswali, utafanya istighfari, utamswalia Bwana Mtume, utafanya la ilaha illa Allah mara mia mia. Utasoma Suratul Kahfi, ukifika kwenye hiyo aya ya 10 utaisoma mara 72. Utasoma na Alam Nashraha, utasoma na majina ya Hayyu ya Qayyum mara 72. Utakwenda hivyo kila aya ambayo ni namba 10, yani aya ya 10 utasoma hivyo. Ndugu yangu, una jambo lolote, wallahi bilahi, Allah karim atakusaidia Mwenyezi Mungu na mambo yako yatakwenda vizuri sana. Fanya, wanasema Swahili, uvivu ni nyumba ya njaa. Fanya uje utoe ushuhuda hapa hapa, ili watu waamini kwamba tunafanya nini, watu waelewe si ni watu aina gani. Na kuomba ndugu yangu, jitahidi, jitahidi, jitahidi kwa moyo mmoja, fanya hivyo. Sura ikishamalizika, kisha baadaye hapo utamswalia Bwana Mtume mara 66. Kisha baadaye hapo utamuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kila kwenye uzito, Allah akufanyie wepesi. Kama ni ndoa ina mizongezonge, fanya insha Allah, kozo Mwenyezi Mungu mambo atakwenda vizuri.